Naitwa Glory Msabi. Nilikuwa katekista kuanzia form 1 mpaka leo form 4 tunahitimu. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kutujalia uzima, uhai na afya mpaka hivi leo. Tuna furaha sana kuwepo hapa na tunahitimu. Tunawapenda wote TYCS, lakini hatupendi kuwaacha. Pia tunapenda kumshukuru mwalimu wetu mlezi ambaye Mwalimu Castian pamoja na Madam Jemina kwa ushirikiano wao kwa kutulea kuanzia form 1 mpaka leo tunamaliza form 4. Tunaombea baraka na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki milele na milele na aweze kufanikiwa katika maisha yao. Ombi langu kwa TYCS Ziba Sekondari wanaobaki, walidumishe tawi, wapendane, wawe na imani kama Yesu Kristo alivyosema. Asanteni.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Lesita Ajabu Makelele, ni mhitimu wa kidato cha 4 TYCS Ziba Sekondari. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha hapa kutoka form 1 mpaka form 4, sasa namaliza. Ombi langu kwa TYCS, tudumishe upendo na ushirikiano. Pia napenda kumshukuru mlezi wetu wa tawi wa TYCS Ziba Sekondari Madam Jemina pamoja na Sakashan. Nilikuwa naombea mema, pia naombea baraka waweze kubaki shule salama. Asante.
Very, very soon you will share your testimony. One by one you will tell your testimony.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Margaret Karoli, ni mhitimu wa kidato cha 4 YCS Ziba Sekondari. Nimeanza kidato cha kwanza 2018 hadi leo hii 2021 nahitimu kidato cha 4. Ombi langu ni kwamba ninawaomba YCS Ziba Sekondari wadumishe ushirikiano na pia kuwa na imani. Asante.
Praise God is good. Oh, congratulations.
Emmanuel Erasto, mhitimu wa kidato cha 4 TYCS 2021. Napenda kumshukuru Mungu kwa hatua niliyofikia, pia wazazi wangu, maana bila wao nisingeweza kufikia hapa. Napenda kumpongeza wazazi wangu kwa kunihamasisha kufanya hii sherehe. Asanteni.
Mapendo. Kwa majina naitwa John Kakwavu Ngandala, ni mhitimu wa TYCS kidato cha 4 mwaka 2021. Napenda kuwashukuru walimu, viongozi wa TYCS na wazazi wangu pia kwa kufanikisha hii sherehe. Asanteni sana.
Mapendo. Kwa majina naitwa John Leonard Maganga, mwenyekiti wa tawi la TYCS Ziba Sekondari, pia ni mhitimu wa mwaka 2021. Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kuifikia hii siku ya sherehe yetu. Pia napenda kuwashukuru wazazi wangu pamoja na walezi wote walioweza kunifanikisha kufika hapa.
Kwa majina naitwa Leticia Haji. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia hadi nimeweza kufika siku ya leo. Pia shukrani zangu za dhati zimwendee paroko wetu aliyeweza kufanikisha misa siku ya Jumamosi. Pia napenda kuwashukuru wazazi wangu kwa kunilea hadi nimefikia hapa, walimu pia watawi Kashan na Jemima.
Kwa majina naitwa Stefano Nginkwabi, ni katibu mkuu TYCS Ziba Sekondari. Cha kwanza kabisa ningependa kumshukuru Baba Paroko na wengine wote wageni waalikwa pamoja na shemasi ambao mmeweza kuhudhuria katika mahafali hii ya kidato cha 4, na shukrani za dhati ziendelee kumwendea mwalimu wetu mlezi kwa kuwalea vijana hawa mpaka leo hii wanahitimu kidato cha 4. Kwa hiyo kile ambacho ninaasa na kuwashauri ndugu zangu wahitimu ni kwamba mlivyopendeza leo muendelee kupendeza hivyo hivyo hata katika mitihani yenu ya kidato cha 4. Muendelee kupendeza, matokeo yenu yapendeze, ili hatimaye wazazi wenu mkarudishie yale matunda mazuri, ikiwemo upendo tuliowafundisha sisi viongozi wenu na wengine wote.
Mapendo daima. Kwa majina naitwa Veronica Arias, ni mwenyekiti wa TYCS Ziba Sekondari. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa siku ya leo kufanikisha sherehe yetu ya mahafali ya kidato cha 4, ikiwa ni mahafali ya 19 katika tawi la Ziba Sekondari, ikiwa leo ni tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2021. Tunapenda kumshukuru sana paroko wetu Father Kurwa kwa kutuwezesha kutushirikisha katika misa takatifu iliyofanyika siku ya jana Jumamosi. Pia na siku ya leo tunapenda kumshukuru frateli wetu kwa kutuendeshea mahafali yetu vizuri.
Naitwa Mwalimu Cassian Henry Kimbele, ni mwalimu mlezi wa TYCS hapa Ziba Secondary School. Leo tena kwa mara nyingine, kwa nafasi ya pekee, Mwenyezi Mungu ameungana nasi katika kuadhimisha mahafali ya 18 YCS.
hapa Ziba Sekondari. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi hii ya uhai. Vijana hawa amewalinda toka walipoanza kidato cha kwanza mpaka leo wanamaliza kidato cha nne. Tunawashukuru pia kwa zawadi hiyo kubwa. Tunawaasa wazazi, walezi pamoja na watoto kuendelea kufanya maandalizi makubwa na ya kutosha, hasa katika kipindi hiki kilichobaki kifupi cha kuelekea mtihani wao wa taifa. Changamoto ziko nyingi, ndio maana tunahitaji kumkimbilia Mungu muda wote, ili aendelee kutupa afya njema, atupe matumaini, lakini pia atutoe na hofu, maana mtihani wa taifa wengi wanajawa na hofu mpaka wanashindwa kufanya ule mtihani. Bahati mbaya pia wanabaki wanapata matokeo ambayo saa nyingine sio mazuri, lakini kwa sababu tu ya hofu, basi Roho Mtakatifu aendelee kushuka ili hawa watoto wakiingia kwenye chumba cha mtihani waweze kuwa watulivu, wakumbuke yale ambayo wamesoma kuanzia kidato cha kwanza mpaka hiki cha nne. Basi kwa namna ya pekee nipende tena kuwashukuru wazazi wote na walezi wao ambao kwa namna moja au nyingine wamefanya watoto hao wamependeza, wamewagharimia, lakini kwa ajili ya upendo. Watoto wamependeza vizuri, wamevaa vizuri, lakini pia hata kula wamekula vizuri, na wazazi pia nao wamekula vizuri na wameshiba vizuri. Mwisho wa siku basi haya mambo ndo tunasema ni sherehe. Sherehe maana yake ni watu, sherehe maana yake ni kula, sherehe maana yake ni kufurahi pamoja na kushiba. Asante sana.
Kwa majina naitwa Catherine, ni mzazi wa Victoria Doto pamoja na Elinazi Joseph. Nimekuja hapa kwa ajili ya watoto waliokuwa wanahitimu kwenye sherehe yao ya dini ya TYCS. Tunawaomba wajitahidi kusoma na wamtangulize Mungu mbele ili waweze kufaulu katika mitihani yao ya mwisho. Mungu awabariki sana.
Kwa jina naitwa Esther Jonas. Nimekuja kwenye sherehe ya mtoto wangu Elinazi Joseph. Naombea mtihani wa kidato cha nne, wamtangulize Mwenyezi Mungu, awaombee na kuwabariki.
YCS Mapendo Daima, tumsifu Yesu Kristu milele amina. Kwa majina naitwa Titus Michael Chugu, ndo nilikuwa MC katika sherehe hii ya YCS 2021 kidato cha nne. Nimefurahi, nimeenjoy, vijana walikuwa wamependeza sana. Ninachopenda kuwaomba vijana hawa wasome kwa bidii waweze kufaulu mtihani wao wa kidato cha nne 2021, na Mungu awatangulie katika Bwana. Amina.